Moja ya posti ambazo zilishika gumzo katika mitandao ya kijamii ni posti ya Harmonize. Yes, basi Harmonize ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe mzito ambao watu wengi uliweza kuwagusa. Yes, akasema game la Bongo Flava limeweza kupoteza ile competition ambayo ilikuwepo katika game letu la Bongo Flava. Yes, kama unavyojua Alikiba hivi karibuni ameanzisha media yake ambayo ni Crown TV na Crown FM. Yes, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz alishaanzishaga media yake ya Wasafi. Yes, inazidi kufanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, ni moja media ambayo inaangaliwa kwa ukubwa sana. Yes, lakini Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa game la Bongo Flava limepoteza competition, maana hao wasanii wote wakubwa wamebezi sana kwenye media na kujisahau kuwa kuna game la Bongo Flava inabidi liende kimataifa zaidi. Yes, that's why ameweza kuandika hivyo kuwa yeye ndo msanii nambari moja katika hapa Tanzania, maana yeye ndo msanii ambaye anafanya vizuri katika digital platform. Yes, ameweza kuposti hiyo posti ya YouTube chart za YouTube ambapo YouTube wenyewe huwa anaposti kila mwisho wa mwezi. Yes, amesema yeye anashika nafasi ya kwanza hapa nchini Tanzania ndo kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 21 Machi 2024 ameweza kuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa top pale YouTube, nambari moja kabisa kuwa kufuatiliwa zaidi. Yes, lakini msanii wa pili akawa ni Nandy. Yes, lakini msanii wa tatu akawa ni Diamond Platnumz. Inaonekana game la Bongo Flava limeanza kupoteza ushindani, maana Diamond Platnumz alikuwa akishika nafasi ya kwanza takribani miaka mingi sana, lakini sasa anazidi kushuka. Yes, inaonekana namna gani game la Bongo Flava linazidi kushuka. Yes, ushindani umeshuka kabisa, maana Diamond Platnumz hatoi nyimbo back to back. Yes, na Alikiba pia hatoi nyimbo back to back kama ilivyo kwa zamani. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Kama unavyojua hii ni familia kubwa sana. Yes, usisahau kwa sanua wana kuweza kujoin pamoja na sisi katika vibe la kijanja hapa KOA TV. Ciao.